What is the pettiest reason that you could ever think inaweza anzisha vita? Vita, vita, vita. And I mean vita. Vita kama World War II. Hizo, vita kama hizo. What is the pettiest reason? Let me give you 30 seconds, at least to brainstorm. The pettiest reason yenye inaweza anzisha vita. So wacha tucount na wewe. 1, 2, 27, 30. Umemaliza? Aya, okay. So story ilianza like this. Chill. Acha niwakumbushe something. You remember when you were young, when na your siblings maybe mukipigania remote na maybe nani ata watch TV. Tunakumbuka kuna ule mwenye alikuwa anaenda anaziba pale tuseme kwa decoder ama kwa TV, kuna ile place yenye ukifinya remote lazima ita ya kusignal ni uchange channel ama uweke kenye unataka kuweka ama kama unataka kuzima, angeziba. So hiyo ni an example of a petty reason maybe mnaweza anzisha vita. Si definitely hapo mungeanza kupigana, oh, mbona unanifanyia hivyo, mbona, mbona, mbona. So story ilianza like this. In Italy, in the 1300s, Italy, like there are these two city states of interest zenye tutaongelelea. Ya kwanza inaitwa Modena, ya pili inaitwa Bologna. So in the 1300s, Modena and Bologna walikuwa na vita. Like for a long period of time, they were fighting over pride, power and politics. Those are the common factors of war currently zenye tunajuanga. Pride, power and war. Sorry, pride, power and politics. Pride, power and politics. So, in the year 1325, Bologna, the country, nimekutajia Bologna na Modena. So, in the year 1325, Modena, the Modenese soldiers decided to go lower, and I mean lower. So, kitambo, in those years, the 1300s, I'm sure hawakuwa na like a piped water system ya kupeleka maji kwa their homesteads. So, najua what they were using back then ni wells, rivers na other cisterns za ku source maji and also rain. So in those wells, mnajua venye wells za kitambo zilikuanga shimo. Although nowadays in Kenya hazikuangi kama za huko, za Kenya ni za chini, but sasa mnajua mpaka, yeah, mnajua venye zinakaa, lazima kandoo kakue na kanini. So these Modenese soldiers went and stole a bucket that was in a public well in Bologna. So they took the bucket. That bucket was a wooden bucket. Imagine ndoo ya mbao. Mbona uibe ndoo ya mbao? Of all things, ndoo. Yani umechoka kupigania pride, power na politics. Ukaona uende tu uibe ndoo for no reason, ndoo ya mbao. So when they stole the bucket, the Bolognese people waligundua. So they went and confronted the Modenese. Wakawauliza, mbona mmechukua bucket yetu? Guess what the Modenese said? Sisi hatuna bucket yenyu. Sisi hatuna bucket yenyu. Imagine walidai hizi. Na ni wao, nani wengine wangeiba hiyo bucket kama si wao? Definitely wao ndo rivals wa Bologna. Who else? So when they confronted them, one thing led to another, wakaanza vita. Imagine vita ilianza juu ya ndoo. Ndoo ya kuchota maji. Ndoo ni kitu inaweza tengenezwa. Yani it was so petty. Hadi mimi nashangaa. So petty, yani mtu anaanzisha vita juu ya ndoo. Anyway, so yeah, wakaanza vita. Imagine people lost their lives. People kept the bucket because of a bucket. Just imagine. How sad. How sad. So vita ikaendelea, watu waka lose lives. And guess who won? Guess who won? The Modenese. Yani waliiba, Na bado wakashinda vita. Sitasema failure, but poleni watu wa Bologna. So yeah, they walishinda the vita na up to date, imagine hiyo ndoo imewekwa na like iko kwa a certain tower huko Bologna. Mtu akitaka, I guess ni sasa ni kama souvenir ama ni ya history, ni kitu iko kwa archives yao, ukienda utaona. It's so sad people lost their lives juu ya vita ya ndoo, but wow, that's what happened. Bye.